Masikio ya ndoo, masikio ya mapipa, kitakachoingia kiweze kukaa inshallah kwa huruma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanachuoni mmoja mkubwa anaitwa Ibnul Qayyim al-Jauzi rahimahullah, ambaye ni mwanafunzi wa Imam al-Alim al-Allama bin Taymiyyah rahimahullah. Ibn al-Qayyim al-Jauzi yeye alisema ilaju al-adhan liistimai al-umuri wal-baqa qira'atu ala tikrari wa mirar suratul Alaqi, dawa ya kutengeneza masikio ili kinachosomwa au kusemwa kikae, dawa yake ni kudumu na kusoma suratul Alaqi. Suratu al-Alaqi ni ile Ikra, aya tano za mwanzo kumshukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ikra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram alladhi allama bilqalami, allama al-insana ma lam ya'lam. Dumu na haya maneno ndugu Muislam, mara kwa mara soma, utaona Allah anatengeneza masikio yako, kile kinachoelezwa kitapata kukaa. Hakadha nabahana ulamauna alajilla, ndo tulivyofundishwa na wasomi wetu. Na sisi leo kwa bahati mbaya au uite nzuri sijui, sisi hatujaonana na Mtume Muhammad. Hakuna hapa mtu ambaye baada ya yeye anafuata Mtume Muhammad. Hamna mtu huyo. Ulipozaliwa ulipelekwa madrasa, ukamkuta madrasa yuko mtu, hukumkuta mtume. Madrasa hujamkuta mtume ya akhi, ulimkuta mtu akakufundisha alif, baadaye akakufundisha durusu lugha aljadid wa hakadha. Alikuwa mtu, hakuwa mtume. Yajibu an nastadhilla bidhilali ulama, kila mtu atafute kivuli cha kuishi, na kivuli ni kuwa chini ya wanachuoni. Lazima uwe naye shekhe ambaye uko chini yake, na huyo shekhe awe msomi kweli, asiwe ni mashekhe wa kisasa, mashekhe tabu. Mwenyezi Mungu atulinde na mashekhe tabu. Mashekhe tabu hamuwajui, labda ni wale ambao hawakusoma popote, ila wameamua tu kuanzia leo na mimi shekhe. Wako watu walioamua wenyewe, ni watu wameamua minal yaumi ana shaykhukum, kuanzia leo mimi ndo shekhe wenu. Mungu atulinde na watu hawa.